Naam, ni Jumapili njema mtazamaji, popote pale ulipo, karibu jumuike nami kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Leo ikiwa ni siku nyingine tena ambapo waziri wa afya Mutahi Kagwe anatarajiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na mlipuko wa virusi vya Corona ambavyo vimeligubika taifa. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Madhuva, lakini kwanza kabisa tuanze na vidokezo.
We believe that there is nothing really that can touch a child of God.
Polisi watawanya waumini waliofika kwa ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus Celebration Center jijini Mombasa, huku makanisa mengi yakiwarejesha waumini nyumbani kama tahadhari ya kuepuka maambukizi ya Corona. Mtu mmoja awekwa chini ya uangalizi wa madaktari katika hospitali ya Taveta baada ya kujisalimisha kwenye hospitali hiyo akionyesha dalili za maambukizi ya virusi vya Corona. Kizaazaa chashuhudiwa katika soko la Kibuye mjini Kisumu wakati polisi wakiwazuia wafanyabiashara waliotaka kuingia soko hilo kwa lazima kuendeleza biashara zao. Na aliyekuwa gavana wa Lamu Issa Timamy ashutumu serikali ya kaunti hiyo namna ilishughulikia kisa kimoja kinachomhusu raia mmoja wa Italia aliyeshukiwa kuwa na virusi vya Corona. Shukran sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu kwenye taarifa kamili. Mpaka wa Kenya na Uganda umefungwa rasmi na hamna kuingia wala kutoka kama tahadhari iliyotangazwa kuzuia kuenea kwa virusi vya Corona. Wakenya kadhaa wametiwa mbaroni nchini Uganda kufuatia agizo hili. Watu na mabasi hayatoruhusiwa kuvuka mpaka ila tu malori ya mizigo. Ni agizo ambalo limetolewa leo alasiri na kamishna wa kaunti ya Busia Joseph Kanyiri. Na kwa mengi zaidi tuungane na mwanahabari wetu Willy Lusige. Lusige, natumai unanipata. Hebu tuambie sasa ni yapi yanayojiri hapo kwenye mpaka huo baada ya amri hiyo kutolewa?
Na tangu nizaliwe sijawahi shuhudia hali kama hii ambapo mpaka baina ya Kenya na Uganda ambao ni mojawapo wa mpaka ambao huwa na shughuli nyingi kila siku kufungwa rasmi na kusalia mahame, manake baada ya kuweza kutolewa ile ilani kila shughuli katika mpaka huu zimeweza kusitishwa. Wasafiri waliokuwa upande wa Uganda wamekwama upande huo na wale ambao walikuwa upande wa Kenya wamesalia upande wa Kenya baada ya hizi taifa mbili kuweza kutoa ile amri kwamba hakuna mtu yote ambaye ataweza kuruhusiwa kuvuka baina ya Kenya na Uganda, na kilichosalia sasa ni mahame ambayo siku chache zilizopita alikuwa na shughuli nyingi yakifahamika kama mpaka wa kuingia Kenya na kuingia Uganda baina ya mataifa haya mawili, na ambapo huwa ni kituo muhimu zaidi hususan hapa katika kituo cha Busia ambapo huwa ndio kitovu cha biashara baina ya mataifa haya mawili. Lakini la msingi na la umuhimu zaidi ni kwamba malori yale ya masafa marefu ya kusafirisha bidhaa baina ya mataifa haya mawili hayajazuiliwa, yameweza kuruhusiwa kuendelea na shughuli zao, lakini yameweza kupewa sheria kali. Kwanza, lazima kila lori liwe na dereva na yule msaidizi wake pekee. Kwa hivyo kila lori ambalo litakuwa linaruhusiwa kupita litakuwa tuna abiria wawili, samahani, dereva na yule ambaye ni msaidizi wake. Na kando na hayo, wanafanyiwa uchunguzi wa kina baina ya mipaka hii na pia wanapatiwa vyeti ambavyo wanajaza ili ikiwa wanatoka Kenya wanapoingia Uganda wanafanyiwa uchunguzi na kukabidhi vile vyeti kabla ya kuweza kuruhusiwa kuingia. Kwa hivyo kile ambacho kimewekwa wazi ni kwamba hakuna mtu yote ambaye ataweza kuruhusiwa kutoka baina ya mataifa haya mawili. Na kando na hayo pia shughuli zile ambazo zilikuwa zinafanyika za kibiashara zimesitishwa, ila tu ni yale magari ya kusafirisha mizigo na bidhaa ambayo yameruhusiwa. Kwa sasa mamia ya wasafiri na wafanyabiashara wamekwama hapa na mizigo yao hawajui ni kipi kitakachofanyika. Wengi walikuwa wanakwenda Uganda na wale pia ambao walikuwa wanatoka Uganda wameshindwa kuingia katika taifa la Kenya. Na ni muhimu zaidi pia kuwafahamisha wasafiri ambao walikuwa wameweza kulipia mabasi kuweza kusafiri baina ya mataifa haya mawili, wanaombwa kuahirisha safari zao na kuomba yale mashirika ya usafiri kuwarejeshea fedha zao, manake haitakuwa tena biashara kama kawaida na hawataweza kuruhusiwa kuvuka. Na la mwisho na la muhimu zaidi ni kwamba tayari taifa la Uganda limeanza kuwakamata Wakenya ambao walikuwa wameingia kule na ambao walionekana labda kuchelewa kuweza kuondoka kabla ya ilani hiyo. Tayari tumeona wakiweza kuvuka hata mpaka na kuwatimua wale Wakenya ambao wameonekana walikuwa wanajaribu kuingia taifa la Uganda kupitia vile vichochoro ama ile mipaka ambayo si rasmi kama huu mpaka wa Busia. Kwa hivyo tayari sheria zimekuwa kali na taifa la Kenya limeweka wazi kwamba halitoweza kumtetea Mkenya yote ambaye atakamatwa katika taifa la Uganda kuanzia leo wa kesho.
Na Willy Lusige, sita kuachilia bila kukuuliza, tunajua kwamba sio mpaka tu huo wa Busia Uganda, kuko vile vile na mpaka kwa mfano wa Malaba kuingia Uganda. Je, wafahamu kama pia mpaka huo umefungwa? Na vile vile tunajua kwamba hivi ni vitovu muhimu sana vya biashara kati ya mataifa haya mawili. Sijui wakazi haswa katika mpaka huo wamepokea vipi ilani kama hii?
Na vituo vyote vya kimsingi ambavyo ni rasmi, kituo hiki cha Busia na kile cha Malaba vimefungwa, na pia vile vichochoro ambavyo vimekuwa vinatumiwa na wafanyabiashara wale ambao labda hawataki kufuata sheria pia vimefungwa. Na upande wa Uganda wameweka sheria kali, manake pale ndipo nimetaja kuna wale maafisa wa polisi ambao wanawakamata na hata kuwapa kichapo cha lazima wale wa Kenya ambao wanajaribu kutumia vile vichochoro. Lakini la msingi zaidi ni kwamba taifa la Uganda linaonekana kuwa limesimama kidete kwamba litaruhusu, manake wao ndo maafisa wao wa polisi wanaonekana kutenda kazi zaidi katika vile vichochoro. Wenyeji nimezungumza nao na nimezungumza na baadhi ya Waganda kama mama mmoja ambaye amekwama katika upande wa Kenya na pakacha lake nzima la ndizi. Anasema hajui atafanyaje, kwanza hajui kama ataweza kupata nafasi ya kuingia Uganda, lakini la msingi zaidi ni kwamba mabilioni ya fedha ataweza kupotea, manake hivi ni vituo vya kibiashara. Uganda wanauza bidhaa zao nchini Kenya na Wakenya pia wananunua bidhaa zao kutoka kule. Na pia la muhimu zaidi ni kwamba Uganda wanategemea sana bidhaa nyingine ambazo zinapatikana upande wa Kenya, na pia Wakenya wanategemea vyakula ambavyo vinatoka taifa la Uganda. Kwa hivyo kuanzia leo itakuwa ni vigumu, uchumi utadorora, lakini atakayeumia zaidi ni mwananchi wa kawaida ambaye labda anategemea bidhaa pamoja na huduma kutoka baina ya mataifa haya mawili. Manake soko la Uganda lipo Kenya na wanunuzi wa Uganda wako Kenya, na jinsi siku zinavyoenda na kutokana na ilani hii, basi itakuwa ni vigumu sana biashara kuendelea baina ya mataifa haya mawili hadi wakati ambapo ilani hii itaweza kuondolewa.
Naam, bila shaka asante sana Willy Lusige. Mtazamaji, hiyo ni baadhi ya mikakati mahsusi ambayo inawekwa na baadhi ya serikali za mataifa mbalimbali haswa barani Afrika katika juhudi za kujaribu kukomesha virusi vya Corona. Tukisonga mbele ni kwamba polisi katika kaunti ya Mombasa wamewatawanya waumini waliokuwa wamefika kanisani kwa ibada ya leo katika kutekeleza agizo la serikali la kuzuia umati wa watu sehemu moja. Katika makanisa mengine viongozi walilazimika kuwasihi waumini kurejea nyumbani, wengi wakifanya hivyo japo shingo upande. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji na habari zaidi.
Mwendo wa saa 4:30 adhuhuri, polisi wakajitoma katika kanisa la Jesus Celebration Center lililoko maeneo ya Bamburi na kuwatawanya waumini waliokuwa katika misa ya pili. Wale waliokataa kufumkana walizuiliwa kwa muda, ila kunao waliotoka japo shingo upande.
This kind of fear, fear is enemy. Na shetani anapanda fear to us ndio tusiabudu God. But one thing we know, God is the healer and he has all power over corona.
Kwa kweli kuna tisho, kwa kweli kuna maneno yanaenea kwamba kuna Corona. Mimi ningependa kusema huyu Mungu wetu ambaye tunaomba ana nguvu juu ya haya mambo yote. Magonjwa yamekuwa miaka mingi sana, na hii ugonjwa tunaambiwa ya Corona ni jina tu.
Today on a Sunday, we decided to come here in church to praise because we cannot shut our mouths while the nation is perishing. Christians must arise and they must pray the name of Jesus Christ.
Kamanda wa polisi eneo la Kisauni Julius Kiragu, hata hivyo, ameapa kuwa hakuna ibada ya watu wengi itaruhusiwa.
Well, hiyo ni wishful thinking, ni kwamba hatutaruhusu. Is an order ambaye hatuwezi discuss. Hiyo ni order na it is for the good of our people. I wish they can understand that. Sio vita, sio kuwaumiza, ni kuzuia kusambaa kwa hii ugonjwa hatari ambaye tunajua ile madhara imesababisha dunia mzima.
Katika baadhi ya kanisa kama vile Kisima cha Neema lililo Mshomoroni, ilimlazimu Askofu Mary Kagendo kuwarai waumini kuondoka.
Security, angalieni huko huko chini chini huko, wala wamejificha, hawataki kwenda nyumbani. Waambie angalia huko nani mami, nimesema muende.
Japo mengine kama Katoliki, waumini walazimika kuomba kwa zamu baada ya vilevile polisi kuwatawanya.
Kwa hiyo tulishtuka sana ilipofika baada ya ibada yetu ya pili kuja kuarifiwa na polisi kwamba hatutaweza kuendelea na ibada hiyo nyingine kulingana na sheria ama amri ya serikali Na kwa sababu ni watu ambao tunapenda kutii sheria, hatupendi kuwa katika mgogoro na serikali.
Inchi bila maombezi, inchi imeisha. Hili jangwa limetukumba, si janga ndogo. Mimi niko na ripoti ya kutoka mbinguni kwa Baba, na ninatumaini inchi inanielewa, kwa sababu mara nyingi mimi hutoa spiki na unena, na mimi ni mtu wa amani. Hata singependa kuwe na vitu kama vya kukusana na serikali.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Shukran sana Chanji. Kwingineko, mtu mmoja ametengwa na kuwekwa chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya baada ya kujisalimisha kwenye hospitali ya Taveta akionyesha dalili za maambukizi ya virusi vya Corona. Msimamizi wa hospitali hiyo Daktari Omar Matano alithibitisha kisa hicho akisema sampuli za chembechembe zake zilichukuliwa na kusafirishwa Nairobi kwa uchunguzi zaidi. Mtu huyo ni mwenyekiti wa kaunti ndogo ya Taveta iliyo mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Kama Taita Taveta County tutakuwa tuna ule uaminifu wa kwamba huyu mgonjwa tuliye naye ana COVID-19. Kwa hivyo so far mgonjwa tuko naye hapo, tunamtreat kama wagonjwa wengine, anapatiwa chakula, hako under security from DCC office. Mikakati ambayo tunaendelea saizi, waziri na His Excellency Governor na timu yake yote wanaendelea kutafuta PPE, personal protective equipment ambazo hatuna kwa sasa, ziko katika hizi isolation room ambazo si za kutosha hivyo.
Na ugonjwa huu tunaambiwa umefika hapa karibu. Karibu maana yake ukishakuwa Tanzania pale maeneo ya Arusha ni karibu sana na Taveta. Na kwa kusema ukweli, Tanzania na sisi tunahusiana kwa mambo mengi. Na hata kama mpaka imefungwa kuna njia nyingi sana watu wanaweza kupenyezana. Kwa hivyo Taita Taveta iko mstari wa mbele kwa hali ya unaweza kutokea jambo lolote wakati wowote. Tulikuwa tunaomba serikali kuu ituletee vifaa, itusaidie, isaidie mahospitali zetu, isaidie kaunti yetu, kwa sababu ugonjwa huu ukipiga hodi sasa tutakuwa tuna tatizo likubwa sana.
Huku vita dhidi ya janga la Corona ulimwenguni vikiendelea kushika kasi, hapa Kenya makundi ya kutoa misaada katika jamii yamejikita kwenye vita hivyo ili kuelimisha jamii kuhusiana na janga hilo, ikikumbukwa kwamba mitaa ya mabanda ina tishio kubwa iwapo kirusi hicho kitapatikana kule. Shughuli ya leo iliendelezwa katika mitaa ya mabanda ya Mukuru, wenyeji wakielezwa umuhimu na jinsi ya kuhakikisha usafi msimu huu wa janga la virusi vya Corona.
Tunaomba serikali watupatie bidhaa ya kuosha mkono. Kama kuna mtungi za mkono, ma NGOs wale iko walete ndani ya vijiji ili tuelimishe wananchi. Tuko na units za community health worker katika kila area. Tuko na viongozi ya units, waletewe hizo vitu ili wapatie community, tupange kila area ili community wawe wakiosha mkono kuprevent mambo ya corona.
Ningeomba serikali iweze kusomesha community kabisa, ndio kila mtu aweze kuelewa akiwa hapa chini, kwa sababu kama saa hii MOH imeanza kusomesha watu na ni namba kidogo ambayo inapata nafasi. Mimi ningeomba serikali iweze kukuja hapa isomeshe watu kwa ground yao, ndio kila mwananchi aweze kujielewa, ndio tuweze kuzuia.
Wengine hawajapata habari iliyo njema yenye inaweza kuwasaidia ili wapate kujua jinsi watavyojikinga na wakinge wenzao. Sasa ndio maana siku ya leo kama organization ya Rudi Usome tumefika hapa kufunza, kuwapatia fursa ya kuji express wanahisi vipi juu ya hii coronavirus.
Huku hayo yakijiri, wakazi wa mtaa wa mabanda wa Gashagi katika eneo la Ruiru nao pia hawajaachwa nyuma kwenye vita dhidi ya janga la korona nchini. Hali ya usafi imeimarika mno mtaani humo, huku kila mmoja akihakikisha anazingatia usafi wa kunawa mikono kila mara. Uhaba wa maji ambao huwa tatizo la kawaida mtaa huo haujazuia kuzingatia usafi, huku baadhi ya mashirika ya kijamii yakiwasaidia kupata maji safi kila wakati.
Angalau tu wakituletea mifereji ya pipe hapa ya maji, angalau kila mtu atoe kobore kobore, tutaweza kulipa kaunti maji yao. Lakini saa hizi hatuna nguvu yoyote ya kuweza kila mtu aingishe maji yake.
Sijaijua kwa maana tunasikia mtu akitoa pumuzi kwa mwingine anasikisha mwingine, si ndio? Hakuna maneno ingine. Sasa nitakaa kando na kujifunika mdomo saa ile nakohoa, nikitoa makamasi natoa vizuri, tena ni kuoga mkono mpaka kwa kidole ndani na kutoa kwa ukusa, si ndio? Hakuna mambo ingine.
Kutumia sabuni na tumefundishwa kutengeneza sabuni. Kwa hivyo ile shida tuko nayo hapa, hata kama tumefundishwa haya yote, shida ni maji, hatuna maji. Kwa hivyo eneo hii tunachotanga maji huko mbali. Tungeomba serikali tusaidie vile tutakuwa tukiweza kupata maji kwa ufupi.
Kuhimiza watu kujikinga, na jambo la kwanza kujikinga na ugonjwa huu ni kunawa mikono au kuosha mikono, na vile vile kukaa mbali na wengine. Urefu wa mkono yako, mtu mwenzako urefu wa mkono yako akikaa hapo, kwa sababu ugonjwa unapata mwingine kutokana na mate, labda na jasho na germs inakaa katika mwili, lakini ukioga na mkono hasa na maji ile ya kutiririka.
Wahudumu wa matatu katika kaunti ya Isiolo sasa wanalalamikia kanuni mpya zilizowekwa na serikali ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Mohamed Ahmed, wahudumu hao wanasema kanuni hizo mpya, ikiwa ni pamoja na kubeba abiria wachache, zinawaumiza na hivyo wamelazimika kuongeza nauli ili kusitiri biashara zao kutokana na hasara kubwa.
Thirika hapa kidogo, sababu wanasema tupunguze watu na tunabeba watu 7 na pesa ya kawaida. Sasa hiyo bei ifai, inafaa tuangaliwe maneno ya bei, kama tuongeze bei ifike 1300 kwenda Nairobi ili sekta ya matatu isiathirike sana. Kama ni mafuta, hata kama wataki tuongeze bei ya transport, wapunguza mafuta ifike 50 per liter. Kutoka hapo serikali tuangalilie maneno ya ile pesa imetoka ya corona, ile vifaa inatakikana watupe, tupurishie gari, tufanye kila kitu ili.
Mnavyoelewa, tuko na magari aina tofauti tofauti kama sisi wafanyikazi wa wahudumu wa matatu. Utakuta tuko na mabasi ya watu 65, tuko na magari inabeba watu 14, tuko na magari inabeba watu 11, tuko na magari inabeba hata watu 8. Na tunapoambiwa punguzeni, there was no proper consultation which was done pamoja na watu wa matatu. Na tulisema tunaunga mkono hii mambo wanaita social distance. Tunaunga mkono mia kwa mia because tunaomba hii ugonjwa iishe haraka ili tuweze kuendelea na maisha yetu. Lakini tumekuja kwa mambo ya kupunguza idadi ya watu. Tunafaa tujue ni formula gani tunatumia ili hata sisi wakati tuna apply katika industry, ni vipi tunapunguza hii gari ya watu 14. Kwa maana tulipofanya tukaona gari ya 14 ikipunguza idadi ya watu inafaa ibebe watu 9. Tuweze kuondoa watu wa katikati wote, katikati ya dereva na abiria moja tunatoa abiria moja, so kuwe na at least tuwe na abiria 9, itabeba abiria 9.
Wafanyabiashara mjini Kisumu leo walitatizika na kusikitishwa baada ya polisi kuwazuia na hatimaye kuwafurusha ili wasiingie kwenye maeneo yao ya kazi katika soko maarufu la Kibuye. Hii ni baada ya gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o kuchukua hatua ya kufunga masoko yote kwenye mji huo ili kupunguza uenezaji wa virusi vya korona.
Kwa sasa hali ya uchumi inapoendelea kuwa ngumu, wafanyabiashara hao wanalalamikia ukosefu wa kazi na hawajui jinsi watazikimu familia zao wakati huu mgumu wa kukabiliana na janga la kusambaa kwa virusi vya Corona.
Hapa soko ndio tunakula na tumeshindwa leo, tuendi soko, hakuna njia ya kufanya. Watoto nayo wametoka shule, tuko nayo kwa nyumba, na sisi hakuna mali yoyote tunaweza kupata chochote. Sasa tufanyaje? Na tumesikia pesa imepewa, washatoa pesa, na sisi tuoni hata hiyo pesa, tuende wapi?
Kitu ambao wanafanya kusaidia maisha yetu, hatuwezi kupinga kwa sababu wamesema ni leo. Kesho najua biashara itaendelea kama kawaida, ingawaji watu wengi wataumia leo, lakini afadhali kuumia siku moja kuliko kuja kukufa kwa sababu ya biashara ya siku moja. Kwa hivyo hatuwezi pinga, tunajaribu tu ile tunasema ni wajaribu kutusaidia ili vifaa ambazo zinatakikana zifanywe kama kufanya fumigation kwa soko, kusaidia watu na vifaa vya kuosha mikono na mambo mengine waweze kuyafanya.
Jamaa wametuhangaisha sana. Although wametusaidia kuanzia Monday mpaka Saturday. Leo chenye wangefanya, wange spray na venye tuliona kwa TV jana, wange spray venye walikuwa na spray huko Nairobi, huko Gikomba. Saa hiyo ndio chenye wangefanya leo.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy amekashifu uongozi wa sasa wa kaunti hiyo kwa kile anasema ni kutochukulia kwa uzito kisa kumhusu raia mmoja wa Italia aliyeshukiwa kuwa na virusi vya Corona. Timamy amesema kisa hicho kumhusu Muitaliano aliyesafiri kutoka Malindi hadi Mpeketoni ambaye alikuwa akishukiwa kuwa na virusi hivyo, ingawa kaunti hiyo haikuweka tahadhari za kutosha. Akizungumza na wanahabari, Timamy alisema Muitaliano yule alipelekwa katika hospitali mbalimbali badala ya serikali ya kaunti kumweka katika karantini.
Na boti nazo tujipange, wasibebe watu kuzidi, na hata wale wa kawaida wapunguze, ili watu wasikae karibu karibu na kuweza kuambukizana. Kwa hivyo ninaomba watu wetu wa Lamu County wachukue hizi tahadhari ambazo tumepeana, na tunatarajia na tumuombe Mwenyezi Mungu kuwa hili janga la Corona lisitufikie. Nina masikitiko kusikia kuna kesi moja ambayo si Mkenya, si mtu wa Lamu County, lakini Muitaliani ambaye alikuwa maeneo ya Mpeketoni na yasemekana ana dalili ya ugonjwa huu, na vile county ilivyomhudumia ilikuwa si kuridhisha. Manake badala ya kuchukua hatua na kumweka kwenye quarantine asizunguke, lakini alikuchukuliwa kujaribu kupelekwa mahospitali na nini, na hii inaonyesha kuwa hii kaunti yetu bado hawajajipanga kupambana.
Na tukisalia katika eneo lilo hilo la mwambao wa pwani ni kwamba wazee kutoka jamii zinazoishi eneo la Watamu kaunti ya Kilifi sasa wanataka serikali ya kitaifa kuingilia kati ili kusuluhisha mzozo wa miaka mingi unaohusu umiliki wa hoteli ya Temple Point yenye thamani ya shilingi bilioni 2. Wazee hao kutoka maeneo ya Watamu, Dabaso na Dongo Kundu huko Kilifi Kaskazini wanasema mzozo huo umeathiri sekta ya utalii eneo hilo linalojulikana kuwa chaguo la watalii wengi.
Tumeonelea kwamba kutokea Temple Point ilipokuwa na huyu mzungu Mr. Langa Jerumani, tumekuwa na faida sana kwa biashara na yeye, na leo imetokea mzozo kama huu kutolewa katika hiyo hoteli. Tumesikitika sana kama wazee wa kijiji katika sehemu ya Watamu, kwa sababu tumeona yale maono yake ya yule mzungu ambaye amekuwa na community pamoja.
Tunaomba serikali iangalie sana mambo hayo. Sisi tumeshindwa.
Tumeanza kuumia na njaa sababu hoteli hiyo ni tegemeo kubwa sana la watu wa Dabaso na Watamu na sehemu zingine nyingi kibiashara, na kutupatia vibarua vya aina yoyote watu wafanye, wasaidie familia zao. Lakini kufikia muda huu imebaki na mtu ambaye ana watu wawili pale ndani ambao familia mbili peke yake zikifaidika ni wengi wengi ambao watakufa. Kwa hivyo naiomba serikali ya kitaifa isimame wima kutatua hii matatizo kwa haraka inavyowezekana.
Njia moja ambayo serikali imechukua kuhakikisha kuwa hakuna ueneaji wa virusi vya korona ni kupunguza saa za mazishi na vilevile kudhibiti umati matangani. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanja alitembelea jamii iliyokuwa ikiomboleza katika kaunti ya Kwale kutathmini hali ilivyo.
Safari yetu ikatupeleka hadi kijiji cha Zigira, wadi ya Kinondo katika kaunti ya Kwale, ambapo mazishi ya mzee James Gitonga Ngare aliyeaga dunia kutokana na ugonjwa wa saratani yalikuwa yanaendelea. Hapa tulipata kiasi cha watu kwenye foleni wakiendelea na shughuli ya kuosha mikono.
The first line of defense ni kunawa mikono all the time. Ndio sababu nimeona being the first line of defense, wacha nianze kujikinga mimi mwenyewe tayari hivyo.
Natoka hapa hapa kijijini Kilole, naosha mkono kwa sababu najikinga na maradhi.
Viongozi waliokuweko wakachukua fursa hiyo kupeana mafunzo kwa Wakenya jinsi ya kuosha mikono.
Ya kawaida, simama hivi kando. Hii ni geleni kawaida tu, eh? Hata ya kimbo, hata sijui ya uto, hata zile chupa za maji kubwa, chukua, tia maji ndani. Kama una Dettol mwaga humo ndani, toboa shimo hapa nyuma, fungua namna hiyo, alafu kimaliza kuosha mikono kifunike, kitungike pale kwenye mti pale njiani. Anayekuja ndani ya boma yako aoshe mkono kwanza.
Dini kuu za eneo la Pwani ni dini ya Waislamu na Wakristu, na sheria ya kuzika maiti kabla ya saa 24 bila shaka si geni kwa Waislamu.
Kwa kawaida tungetarajiwa kwamba kama jana pengine mwili ungekuwa umekuja hapa ukalala, lakini hatukufanya hivyo. Tumehakikisha kwamba mwili unatoka direct kutoka mochari ambayo imekuwa Jocha Mombasa. Ukija hapa ni ibada fupi, kwa sababu pia alikuwa ni mzee wa kanisa.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, tukitoka kaunti ya Kwale turudi hapa Nairobi, tuelekee katika jengo la Harambee katikati mwa jiji, ambapo wakati wote kutoka sasa Waziri wa Afya Mutahi Kagwe atakuwa anazungumza na vyombo vya habari kutoa tathmini kamili ya mahali halisi kuhusiana na mlipuko wa virusi vya korona. Kumbuka kufikia sasa hapo Ijumaa alikuwa ametoa taarifa na kusema kwamba ni visa 7 ambavyo vilikuwa vimethibitishwa humu nchini vya watu ambao wamepata maambukizi ya virusi vya korona, lakini leo atakuwa anatupa hali halisi. Je, kufikia sasa pengine hali iko vipi? Mwanahabari mwenzangu Mark Namaso vile vile yuko huko mtazamaji, kwa hivyo tegea tegea kwenye taarifa zetu hapa hapa na tutakuwa tunakupa mengi zaidi. Lakini kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi mimi nitakuwa nafunga kwa sasa. Tupatane tena mwendo wa saa 1. Naitwa Cecilia Wakesho Madhuva, kwaheri.